Chaumma, Chaumma, Chaumma!
Nguvu ya ukombozi. Nguvu ya ukombozi. Nguvu ya ukombozi.
KAPANYA sawa, KAPANYA sawa.
Sawa. Safi.
Ndugu wa wananchi, ninashukuru sana kwa siku ya leo tarehe 27 kwa kunisindikiza kurudisha fomu ya kugombea nafasi ya kata kupitia chama changu cha Chaumma. Nishukuru viongozi wangu wa kata, nishukuru viongozi wangu wa wilaya. Pia nimshukuru mjumbe wa mkutano mkuu taifa, lakini pia kwa nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu taifa, nimshukuru kwa nafasi aliyokaimu ya mwenyekiti wilaya, kwa sababu amekuwa na majukumu makubwa sana ya kuratibu wagombea wote ili kurudisha fomu. Lakini pia nipende kusema tu wana wa kata ya Sabasaba, wananchi wa kata ya Sabasaba, mimi nina nia ya dhati ya kutumikia kata ya Sabasaba kwa sababu nimeona mapungufu mengi katika miaka 5 iliyopita. Ninaomba wananchi wa kata ya Sabasaba mniamini na kunichagua ili kwenda kuwakilisha halmashauri ya mji. Cha kwanza, mtaponipa ridhaa, nitahakikisha kata ya Sabasaba itakuwa safi katika kila sehemu, kila mtaa. Lakini pia ninaamini kata yetu ya Sabasaba ina hoteli nyingi ambazo ziko ndani ya kata na watalii mbalimbali wanafika katika hoteli hizo. Nitahakikisha hoteli zote za kata ya Sabasaba zitakuwa zinazolewa uchafu kwa muda mwafaka ili kutengeneza kata yetu kuwa safi, ili tupokee watalii mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali duniani. Pili, nitajitahidi ambazo kina mama wanazozikosa, nitapambana nao sana ili kuhakikishia zile fedha ambazo ziko halmashauri zitapatikana. Nitasimamia elimu shule ya kwetu ya Sabasaba, nitasimamia, nitatafuta wafadhili ili kufadhili watoto wale shuleni. Nitatafuta wafadhili wanunue chakula, watoto wanapikiwa shuleni, wazazi watokane na changamoto ya kutoa fedha kila siku na chakula watoto wanakosa shuleni. Nitasimamia michango ambayo sio husika shule yetu ya kata ya Sabasaba. Lakini pia nitapambana kupata sekondari nyingine kwa sababu shule zetu ziko tatu. Lazima kila shule iwe na sekondari yake. Kwa mfano, tuna Mapinduzi, Sabasaba na Iganana. Iganana ni shule ya sekondari ambayo ilijengwa na Sabasaba. Mapinduzi pia ni shule ya sekondari ambayo imejengwa na shule ya msingi Mapinduzi. Lakini pia tuna Azimio. Tunaamini Azimio haina shule. Itapambana Azimio ipate shule ya sekondari na wanafunzi waende. Ndani ya miaka 5 nitakuwa nimepambana kupata sekondari. Pia changamoto zingine zote ambazo ziko ndani ya kata ya Sabasaba tutakutana kwenye majukwaa kipindi tunaanza kampeni ili tuboreshe kata yetu ya Sabasaba. Niwashukuru wananchi wote wa kata ya Sabasaba na ninawaomba mniunge kwa dhati kwa sababu mimi ni kijana wenu, mmenikuza katika hii kata, mnanijua. Lakini pia nashukuru chama changu ambacho kimeniteua kuwa mgombea udiwani kata ya Sabasaba. Nashukuru viongozi wangu wa kitaifa, nashukuru viongozi wangu wa mkoa, wilaya na jimbo. Pia nimshukuru katibu wangu Masa na mjumbe wa mkutano mkuu, nimshukuru mwenyekiti wangu wa wilaya Bukini, nimshukuru katibu mwenezi Idi, nimshukuru katibu wa vijana Marazungu. Wote hao tumepambana kukijenga chama Tarime na nashukuru wananchi kwa kunipokea kwamba ninaenda kwenye upinzani, nagombea na mgombea CCM. Mimi nimejiandaa kisaikolojia, sera zangu, akinishinda kwa kura nitakubali atatangazwa, lakini mimi nikishinda na wananchi wakaniamini wakanipa, nitaamini kwamba haki haipotei. Nitapigania haki wananchi walionipa ili kwenda kuwatumikia. Na mimi ninaamini uchaguzi huu unatakiwa uchaguzi ambao utende haki ili dunia ione kwamba uchaguzi, demokrasia ndani ya taifa letu Tanzania umerudi, na hili wagombea wote tuliosimamisha kama wameshinda watangazwe kwa halali kama mwaka 2005, kama mwaka 2010, kama mwaka 2015. Hivyo vyote watu walikuwa wakishinda na demokrasia ilikuwa katika taifa hili.
Kwa Mwita Rioba ni mjumbe wa mkutano mkuu Chaumma Taifa, lakini pia ni kaimu mwenyekiti wa chama wa wilaya Tarime.
Leo tarehe 27 tulikuwa na zoezi la msingi sana la kurejesha fomu kwa wagombea wote kata 8 wa jimbo la Tarime mjini, na zoezi hilo limekamilika. Wagombea wote wameweza kurejesha fomu, wagombea wa Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA. Na hivi sasa kama mnavyo uniona hapa nyuma yangu ninao wanachama wa CHAUMMA, lakini pia ninaye mgombea udiwani wa kata ya Sabasaba ambaye ni mwenyekiti wetu wa wilaya Mheshimiwa Butiku Masaku maarufu Kapanya, ambaye kwa sasa hivi mimi ndo nakaimu nafasi hiyo kwa sababu yeye sasa hivi ni mgombea wa udiwani. Kwa hiyo mamlaka yote ya chama hapa na familia yake na mke wake na ndugu zake kama mnavyoona. Kwa hiyo nafikiri zoezi limekwenda vizuri sana. Tumekuwa na zoezi refu la kurudisha fomu kwa wagombea wa CHAUMMA wa kata zote 8. Nafikiri tunaenda kujipanga vyema, mimi na wagombea wangu, katika swala zima la kampeni, na tuko vizuri na tumejipanga kwa ajili ya uchaguzi huu, na tuna imani kubwa, nina imani sana na wagombea wangu. Sasa ni mgombea wa kata ya Sabasaba Mheshimiwa Kapanya, ni mgombea makini kabisa, ni mgombea ambaye anaelewa changamoto za watu wake wa Sabasaba, na imani kupitia nafasi hii aliyoipata kupitia chama chetu ataenda kutuwakilisha vizuri na atawakilisha vizuri wananchi wake wa kata ya Sabasaba. Kwa hiyo
Naitwa Raheli Samuel Buroi, ni mkazi wa mtaa wa Nyangai. Nimekuja kumsindikiza Kapanya. Kapanya ni rafiki yangu, mimi ni mama Kapanya, analingana na vijana wangu, kwa hiyo nimekuja kumsindikiza kurudisha fomu. Awe mwana maendeleo ambaye atatuletea maendeleo na wasiwe waongo, maana tumechoka kuahidiwa uongo. Na tunaomba viongozi huko taifani, tunapomchagua mtu wasituletee rongorongo, wanakuja kutuchagulia. Waache wananchi tusifanye maamuzi. Ndio maana mimi sina chama, kwa sababu unashindwa kuwa na chama, hakuna maamuzi. Unaamua na wao wanatengua.